Rais Uhuru Kenyatta amesema ziara ya Kombe la Dunia ni motisha kwa ukuzaji wa soka humu nchini. Akizungumza leo alipopokea kombe hilo katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta alisema uzinduzi wa kombe hilo humu nchini utawapa motisha chipukizi ili waendeleze taaluma zao za soka. Aidha, Rais Kenyatta alisema serikali itaendelea kuwekeza zaidi ili kuimarisha matumaini ya Kenya ya kufuzu kwa Kombe la Dunia na vilevile kunyakua kombe hilo.
Rais Kenyatta alisema kuwa ni fursa nzuri na heshima kubwa kwa Kenya kuwa sehemu ya ziara ya Kombe la Dunia la FIFA mwaka 2022. Rais pia aliahidi kuendelea kufanya uwekezaji unaohitajika kama sehemu ya juhudi ya kuongeza nafasi za Kenya za kufuzu na kutoa Kombe la Dunia.
And to recognize that the presence of the World Cup trophy here in Kenya, now for the fourth time, is without doubt an inspiration to our football fraternity and our youth in particular, giving them an objective to achieve greater football success so that football's top prize may one day hopefully be added to Kenya's trophy collection.
Makamu wa Rais wa Coca-Cola Afrika Mashariki na Kati, Debra Maloa, alisema kuwa Kenya ni mojawapo ya nchi 9 zilizochaguliwa kushiriki katika ziara ya msimu huu ya Kombe la Dunia la FIFA. Kabla ya uzinduzi wa kombe hilo la dunia, Rais Kenyatta alishuhudia mechi mbili za maonyesho. Katika mechi ya kwanza, magwiji wa zamani wa Harambee Stars wakiongozwa na nahodha Musa Otieno waliwashinda Coca-Cola FC bao 1-0, huku Wasafi FC wakitoka sare ya bao 1-1 na State House Academy.